Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya kuko sawa, nikawajibu Kenya tuko na disaster, watoto wetu wanazidi kuzikana, na Tom Mboya ameshika tama, alituacha kama angali kijana. Je,
Three up, three left. Nyingine hapa.
Ulipigwa risasi tatu, moja hapa na mbili hapa.
Mbili hapa.
So venye ulienda theater ndio ukafanyiwa surgery vibaya,
Wakaweka hii exofit vibaya.
exofit vibaya.
Ikakuwa iko straight sasa mguu bado ikame imesili.
Na sasa kwa nini meno ilikuwa imeleta shida?
Nipigwa na gari wakinitandika.
Wakikupiga pia walikupiga na gani?
Eh, wakanivunja meno.
Wakakuvunja meno. Meno ngapi?
Tatu hizi.
Tatu.
Hizi zingine zifanyi.
Hazifanyi.
Nakula na hii side.
So unakula na side moja. Sasa hii after kukushoot ndio sasa tena walikuja wakakupiga na gari.
Walinipiga kwanza. Walinishika wakanipiga kwanza, wakaniambia ni walk. And I was walking, wakanishoot.
Na wewe ulishutiwa wapi?
Dagoretti.
Dagoretti hapa.
Dagoretti.
Kwa hivyo mwenye alikushoot alikuwa anajua na kushoot.
Eh, alikuwa anajua ananishoot.
Juu kama alikushika kwanza wakakupiga na gun kwa meno, after kukupiga ndio sasa akakwambia uende home.
Wakanipiga, walinipiga walikuwa wengi. Tena wakaniambia niende home.
Sasa zenye unaenda home ndio wakakupiga risasi za mguu.
Wakanishoot.
Sasa risasi mbili hapa na moja hapa. Usijali, tuko pamoja. Sasa unafaa kurudi theater ama?
Eh, naongojea sasa huyo nini, huyo doki akikuja, aone x-ray, nilikuwa x-ray juzi.
Yes.
Na akiona hiyo x-ray then nitakurudi nini. Ataniambia sasa the results kama narudi.
Na sasa challenges zenye mnapata hapa sana sana ni gani?
Na kuwalk kama challenges hizi kadi zangu zote ziko iko hivyo. Saa zingine dawa, saa zingine tunapatanga, but sasa unajua huwezi patiwa madawa always. Yaani tunapasia
Wow, wapati madawa zile 24/7. Saa zingine wanawaambia mnunue.
Si mimi sijaambiwa ninunue kwangu, na kuna wenye waliambiwa ninunue wanunue. But for me ni
Naweza ambia nani?
So umesema mtaani Dago na huko ndo ulishutiwa. Oh, like ulikuwa alone ama mlikuwa wengi?
Ilikuwa ni usiku, hakukuwa na protest zinaendelea, ilikuwa ni usiku 7:30.
7:30.
Nilikuwa natoka shop. Hakukuwa pesa huko peaceful. Then ndo nikapatana mama askari. Hata nilikuwa shughuli zangu, nilikuwa naenda home.
Yake ako na ball, ako karibu kujifungua. Na yeye naye tear gas ilibastia kwa vidole zake. So saa hizi vidole za hii mkono haziko. So I think kuna hizo challenges zenye wako nazo za madawa na pia kutotritiwa vizuri cause wao ni culprit ya wale watu wenye walikuwa kwa maandamano wakifightia third liberation of this nation. So tunasema juu nyinyi ni soja zetu, hatuko tunajua issue zenu, juu wale watu wenye tulikuwa tunajua at least tumefuatilia hadi tukamake sure wametibiwa vizuri, lakini venye tumevisit hapa leo, msijali, kwani tuna hope kidogo. So kuanzia saa hizi sisi na timu yetu wana vibes na viongozi wenye tuko hapa tutachukua issue yenu serious, tutaenda kuvisit mwenye ako in charge ya KNH, ndio anything yenye nafaa ifanyike kimatibabu tufuatililie, juu hii nchi ni yetu sisi wote na lazima tuichunge sisi wote. Na saa zenye mlikuwa kwa maandamano, si ati ilikuwa makosa yenu, ile tu mlikuwa mna express grievances zenu, na pia sisi tulikuwa kwa maandamano na hakuna mahali tulienda tukasalamia Mungu ati ndio sisi tusipigwe risasi. It's only that hiyo siku sisi tulibahatika tukaenda nyumbani vizuri, na ndio maana hatuwezi wasahau kwa sababu sisi ni kama timu moja, kwa sababu tuko na cause moja ya ku make sure hii Kenya imechange na ku make sure hii Kenya ni conducive kwa kila mtu kuishi. So hii process tumeanzia saa hii na tutaendelea nayo, tutakuwa tukiwa visit every now and then, ndio pia mpate kutibiwa, mpate kudischargiwa na tufuatililie beyond matibabu yenu. Sasa so pia mkikumbuka demo za 2024 nilipeleka hadi government, East African Court of Justice, ndio wale watu wenye walipigwa risasi hiyo season wenye walikufa waweze kulipwa. So pia nyinyi msione kama hope yenu imeisha, tutaendelea kusukumana nao hadi mpate justice, sawa? So viva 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 viva, tuko na nyinyi, sawa?
Tuko na nyinyi, si ndio? Uzuri naona mko strong, the energy is still there na mna recover, si ndio?
Tuendelee kuwa strong, sawa?
And maybe also to add,
Musi feel lonely wase. We are there for you.
Yes.
maybe to add, President, kuna sasa unaona hii mambo ya maandamano si tu watu wadogo.
Yes. Yes.
We had a case of 4 months, 4 years, and even 17, 16, 12 years, and actually over 50 years who is there. Huyo mzee mwenye ako hapo. So sasa huyo pia alienda kuiba. I was asking a question, pia alienda kuiba ama kama hao, kuna wengine wameandikiwa walikuwa naiba. Report, we saw their report ya discharging. So tunashangaa what is that? So that one is ni mzee na kila mtu hapa and he's also in pain.
You know, we are living in a very cruel society where someone can do anything to defend him or herself. So those are some of the things that we expect from the government. When someone is expressing himself, anything can happen. That's why we are saying, as your fellow comrades, hatutawaachilia. Tutasimama na nyinyi kwa sababu tulikuwa kwa hii cause pamoja. Lazima tusimame na nyinyi hadi mwisho, sawa? So mkuwe tuna hope kidogo. Sisi tuende tufanye kitu yenye tunaweza fanya ndio mpate pia justice yenu. Sasa sawa?
So we can pray and live.
Tunaweza omba. Nani atatuombesha?
So comrades, let's all actually, in the spirit of oneness, we just make a prayer and then we leave. Si ndio? Mazee ni God tu tuseme, you being alive, there's something we always appreciate. In as much as we got injured, at least thank God. Kuna msee alidedi na at least God aliwasave, si ndio? So we believe Kenya, in as much as maybe they deny us justice, kuna the other third eye, and that is God, si ndio? So we are strong, and let's just trust God that very soon you will be out of this. And of course, right from the look, the physical assessment, we can tell you guys at least mnaendelea fiti, si ndio?
Si ndio?
Na mkono at least ina nini, after there najua utaenda zoezi, stretchiwe ikuwe fiti, si ndio?
Chuma chuma.
So let's just believe and pray.
Kuhusu hosi hatujaambiwa kwa sababu kuna wenye wanadischargiwa. Mimi kwangu sijadischargiwa, sasa usijue about those venye zinaenda.
Okay. Iza tuko pamoja na nyinyi, eh? That's why tumekuja kuwaona.
Kutoka tarehe ngapi by the way? Kutoka lini ndio ilikuwa?
7th of nini?
7th of
Saba saba.
Saba saba.
Saba saba.
Ah, pole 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 pole. So you've been here for the last one month. Okay. Poleni sana. Tuko na nyinyi and we are not giving up. Na mko peke yenu.
Struggles.
We know you got injuries while in line of duty, fighting for this nation. And it's not over until it's over. And that is why we stand in solidarity with you. Sisi ni Vibe Tribe. Na tunasema tunajua Gen Z yenyewe tumeumia, tumepigwa hizo zote. Lakini it takes courage for us to overcome. So sisi tuko na wewe, tunawaombea sana. Na leo tumesema at least tuwa visit tuone vile mnaendelea.
Mmefanya poa.
Because you guys hatutaki mfeel lonely. You get? So tutakuwa tunawa visit at least tujue how you're faring on. And also to make sure at least you're taken care of. Si ni kweli?
Tunasema tuko na
Sawa sawa. So
Is one of
sasa YouTube
ni mtani gani? Mtani gani?
Wangige.
Wangige.
Yeah.
Uko uliumia from there.
Kiambu. Yeah, sure.
Oh, pole pole pole.
sasa utachukua namba yake. I believe umesikia conversation, ndio tusijirudie, but we are together in this struggle. You are in the right struggle. You are just one of our soldiers, na sisi tutaendelea mbele, hatutakufanya lose hope. Juu pia wewe ukiona zile vitu zenye tunafanya huko mbele, utapata morale uone at least mguu yangu haikupotea bure. Juu wale watu wenye tuko kwa struggle the same na wenye wanaamini kitu ilifanya nikapoteza mguu, tuko nao bado. So we won't lose hope hadi tupate Kenya yenye tunataka. Sasa cheers, cheers.
We love you so much. Don't feel lonely. Don't mind. We are together. And again, God is on our side. As the young people, that's the most important thing. Si ndio? At least you didn't lose your life. Meaning God has a better plan for you. Na hiyo ndo kitu inafanya tuseme it's not over until tufike, si ndio? Unajua, at least we thank God that muliponea. At least there are many comrades who died, but at least God saved you. Na pia amewaleta to this far. And I'm very sure you are still recuperating well. At least that's our happiness. So sisi leo tukasema lazima tufike hapa tuwaone na tuone venye mnaendelea. And we thank God at least uko sawa. You are not in danger.
Na tunaendeleza na struggle. We know very well. Mtu kama wewe mlikuwa wengi ama ulikuwa peke yako ama what happened?
Nilikuwa kwa barabara with an older woman, we were talking. So all of a sudden sijui what happened, akanishoot.
Ukashutiwa kwa mkono.
Yeah. Yeah.
So pole sana, pole sana. So sisi tuko na nyinyi na ndio tumewatembelea hapa kuona venye mnaendelea na vile vile to stand with solidarity with you and telling you don't worry, future is promising.
Yeah.
As long as we have God on our side, they may fight us with bullets and all that, but at least sisi tuko na Mungu. Na ndio maana at least God alitusave na sisi tukafika hapa. So these are our president actually. Anaitwa Francis Awino.
Awino.
Vibe Tribe president. Then here is Anthony Karuma. Moyo na Isura.
Inaonekana kaa ishaona sijui ni wapi.
Na pia tuko na Emma. Emma is our secretary general. Tuko na Ashley. Ashley is our national coordinator na vile Nyanjom Joshua. So of course sisi tunasema you people hakuna fault kubwa mlifanya. Kwa sababu kama wewe kusema walikupata pale in those fracas, eh? You know what is making young people to come out? It's because we are telling them the truth. And the truth is what is aching them to the point they are responding to us with violence. Lakini Mungu ako na sisi. So hatuja give up, tunaendelea na tuna hope very soon. So far mmefika wapi?
So far so good. I might discharge on either Thursday or Friday.
On Thursday.
Yeah, possibly. Kulingana venye itakuwa. Juu lazima uangalie bado hiyo dona venye iko. Kama iko sawa, will be discharged. Kama iko sawa, then they will tell me what to do.
But no pain, no much.
Pain kiasi tu, but they're giving us some painkillers.
Nice, nice, nice. At least tumestand na nyinyi.
So maybe our sec can tell you something.
I even lack words because I don't know how we are being fought for fighting for our rights. Like, I imagine you have a family, you're a mother. So you can imagine now your family is waiting for you and now you're sick here, wounded. It's just so sad that we are fighting for our rights as young Kenyans for a better country, and they just fight us, shooting us, violence. I think they need to listen to us and just implement what we need as the young people. We just need good governance, accountability, and Transparency.
Transparency.
I'm just so sad. Pole sana.
Asante sana.
But we are here to stand with you.
Thank you.
We just launched our movements and now we are aiming for the high positions in power so that we can make this country a better place.
Haya, so
To add, do you have anything to say?
What I can say, you people, we're with you. Maybe mnaweza ona our absence, but in prayers and everything, we're with you. Because actually, I've never seen a government in a witch hunt people who are agitating for change, ama people who are
Now let me welcome our team leader, Frank Awino.
Vibe Tribe, Vibe Tribe,
One nation. One nation.
Members of the Fourth Estate, our fellow Kenyan, there is nothing good this afternoon, as my fellow coordinator has said. Today is a very sad day to us because we have been visiting Kenyatta and we have mingled around the whole hospital, trying to look for the comrades and visiting them so that we can show them solidarity. Vibe Tribe, Vibe Tribe,
One nation. One nation.
Tumeona wanasiasa wako busy wakimangamanga Kenya, wengine wakiiba majina, wengine wakituambia venye Kenya iko sawa, lakini tunataka kuwaambia hii cause yenye tunayo hakuna mahali tutaiachilia nyuma, na hii dream yenye tunayo ya kumake sure kuwa Kenya imechange na kumake sure kuwa tuna Kenya nzuri hatutaiacha nyuma. Tumekuwa na wenzetu hapa hospitalini, wengine wao wanatuambia venye walipigwa risasi, na mimi niko na hofu kwa sababu they took a bullet for us, and we as Gen Zs, we as Vibe Tribe, we as members Of this nation. We won't relent on fighting for what we believe in. We will continue doing what is right, and this cause of third liberation of this nation, this cause of social and economic justice, we are focused in it, and we won't, nothing will stop us from doing what is right and achieving our goals. And that's why we are saying, as the leaders of Gen Zs in this nation, as the people who have been assigned to lead the youth, we won't let you down. We will continue fighting for your rights. We will continue emphasizing on what you tell us to come and emphasize. We will continue for fronting for good governance and making sure that this country is conducive for all of us. So as we move forward, tumeona serikali ikipromise vitu nyingi, sijui wakizurura Kenya mzima wakienda wakipatiana handouts. Tumeona juzi president akipatiana 41 million. Hiyo ni kazi nzuri unafanya, lakini pia tunasema hao viongozi wasisahau wale watu wenye walipiga risasi saa zenye Murkomen na saa zenye president alisema watu wapigwe risasi. Wako hapa hospitalini wanaugua na wanaendelea kuumia. Vibe Tribe, Vibe Tribe, Vibe Tribe, Tunasema hivi, hii Kenya ni yetu sisi yote, na kwa sababu mmeshindwa na uongozi, tunawaomba mtuachie uongozi tuweze kusukuma mahali imebakia.
One nation. One nation. One nation.
Ila tu mkibahatika mfikishe 2027, sisi kama vijana itabidi tumewatoa kwa uongozi nyinyi wote, ndio tuweze kulainisha hii nchi na Kenya nzima na Wakenya wote waweze kusonga mbele pamoja. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu awabariki wote. Asanteni.
Thank you.
Vibe Tribe, Thank you, members of the Fourth Estate.
One nation.
My name is Nyanjom Joshua. Today we are here at KNH to stand with solidarity with our people who are witch hunt by the KK government. Have been telling people that the government that witch hunts young people, the government that has no plans for the young people, it's a government that's falling. And we have admitted today what we have seen at KNH, that's true, that this government is falling. Imagine patient being given painkillers, yet they have wounds. Yeah? People are not being taken good care of at the hospital. We are telling Monso this Aden Duale, kindly come and visit people who are at KNH. Tumesikia mambo yako ni kuangalia hii issue ya SHA, and people are dying here. So who do you want the SHA to take care of if the people who the SHA should take care of are dying at KNH? People having wounds that have not healed. Actually, the president told us that we protest, he shoots our legs, and today we have seen so many people are amputated at the hospital, courtesy of William Samoei Ruto, courtesy of love of power for these politicians. Us as young people, we are telling those people who were wounded, those people who were shot during the protest, that we will never betray you and will make sure that your blood won't go in vain. It must water the tree of freedom of this nation. The third liberation, those people who lost their lives, the youths who have died. Actually, we are saying that no time we are going back until we achieve what you want. And our target is the third liberation, because we have seen that the political class, they are taking us for granted. Yeah, it's this what you are justice that you have been singing is just a lullaby song to the political class. And us as Vibe Tribe, we are telling Kenyans that we won't stop. We won't stop with this fight for good governance until we achieve what you want. Thank you.
Vibe Tribe, Vibe Tribe,
One nation. One nation. Fellow Kenyans, there's nothing good about this afternoon, by the way. And we are here as Vibe Tribe at KNH. Tumekuja kuona wagonjwa wenye most of them were shot during the protest na mademonstration. Na by the way, still the government hasn't done anything about it, because still wanalai huko, no medication kutoka hiyo siku ya maandamano hadi saa hii. Our Kenyans' healthcare is a basic right, it's not a privilege. So the government need to step out and support them. They need to be treated and taken good care of. They are not supposed to be neglected. One tribe,
One nation.
All right, fellow Kenyans, one tribe, One tribe,
one nation. one nation.
It is very sad as we stand here at KNH premises today to imagine it started as a joke. It started as a very reckless statement and orders by the president and the respective minister. Shoot their legs. Risasi ya mguu. We didn't know that it was that serious. But we have witnessed here at KNH now it's 1 month down the line since 25th protest and Saba Saba. And you can imagine, our people are left here wounded, in pain, some of who they are amputated, and the political class, they deserted them. And we know, as I told you Kenyans, we are alone. Let us not say that we depend on these leaders on anything. We are alone. It's about Kenyans for Kenyans. And the only thing that will make us stand and win is unity, solidarity, and oneness. Because the despots have united to kill Kenyans. The despots are not taking the responsibility that they should. And we want to say from here, as the voice of the people of Kenya, all the patients and the victims of the protest of this year 2025, right from June to 25th to Saba Saba protest, let them be released and discharged without paying even a penny, if indeed the president means good for the people. If indeed you mean good for the Kenyan people, we have seen you give out a lot of cash to the empowerment programs. We have seen this government give a lot of money. Now you think you can hoodwink young people through games that you're going to pay tickets, dishing out millions of shillings. Yet we have our comrades who are suffering here due to heavy bills, and the government cannot even pay for them. We want to say from here, the only thing that can liberate Kenya, it is truth. And the truth is, you injured our people through bullets. Now it's about time you release them, because what else do you want with them? You said risasi ya mguu, muliwapiga risasi ya mguu. Now let them go home. They took the bullets on behalf of millions. And that is why we stood with them today to show Kenyans that we are together, and together we become strong. I want to tell Kenyan people, let nobody cheat you. Let the government not lie to you, because we have heard some of these patients even telling us that they are coerced to register to SHA by force. We cannot register to SHA by force. We want to say, the government of Kenya, if you mean good for the people of Kenya, Kenyans want to see what you're going to respond to this. As you call these players and people of football, I mean, to give them millions of shillings in State House, let us also see our freedom fighters who are lying in beds here in Kenyatta National Hospital, being their bills paid for, some of which they were employed and they are not even attending their jobs, yet they have other responsibilities to pay for. Let the government compensate these people. If you do that, that is the only thing you can now come to tell us anything. Now we have seen these broad-based brothers who have been telling us that we need to talk. What are we talking? Before you tell us, before you organize about this, you know, conclave, let you first of all tell us the plans you have for the victims of Saba Saba protest and the protest of 2025, I mean 25th of this year, June. And another thing, these people, they are just, you know, the representation of many who are in other hospitals around the nation. Let us see the government waive their bills, waive their bills. That is the only way you can tell us as Kenyans that you mean good for us. Another thing, the families who lost their dear ones, likes of this Boniface Kariuki, they are still asking for their justice. But we want to remind you, our leaders, the blood that you shed in the streets and cities did not just stain the cities and streets, but it also stained the flag of Kenya.
Come on, good people. If you mean better for this nation, if you mean better for the young people of this nation, if indeed we are not terrorists and criminals as you have called us, set these people in Kenyatta National Hospital free and let them go home and compensate their families for the loss and pain you have caused to them. Thank you very much.